Tanasha Donna na Diamond Platnumz inaonekana mambo yako vizuri tena baada ya kuwepo tetesi miezi iliyopita kwamba maybe kuna shida imetokea kati yao. Unakumbuka Tanasha alikuja hapa Tanzania na Naseeb Junior alikuja hapa, alikuwa anasoma na nini, baadaye akarudi Kenya. Ikasemekana kwamba hakuwa amemhamisha Naseeb Junior, ila alikuwa amekuja kwa sababu ya activities zake ambazo alikuwa amezifanya, so ikabidi ahame na mtoto kuja naye hapa nyumbani Tanzania. So baada ya kurejea Kenya zilisemwa hizo kwamba amemunfollow Diamond Platnumz kwenye page ya Naseeb Junior. Stories zilikuwa ni nyingi sana. Lakini sasa hivi ukipita kwenye page ya Instagram ya Tanasha utakutana na hii picha ambayo Diamond alishare ya Naseeb Junior. By the way, ilipostiwa kwenye page ya Naseeb Junior. Diamond naye akaja comment hapa, ameweka emoji za kopa na nini. Nimemwona pia Esma Platnumz. Alafu Diamond pia akaiposti kwenye page yake and then Tanasha Donna akariposti post ya Diamond kwenye page yake ya Instagram. So nafikiri kwa kufanya hivi ni kuonyesha tu kwamba like mambo yako vizuri, wanagombana, wanapatana, masuala ya co-parenting yanaendelea kama kawaida. Kwa sababu sio mara ya kwanza kusikia Diamond Platnumz na Tanasha wametofautiana tangu waachane na kupata mtoto Naseeb Junior. Kwa hiyo nafikiri kinachoendelea sasa hivi ni good vibes tu kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Na ukipita kwenye page ya Naseeb Junior utaona kwamba amewafollow watu 8. Katika watu waliowafollow yuko Princess Tiffah, kuna Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, Taraji mtoto wa Esma Platnumz, Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Nilan mtoto wa Zari amemfollow Tanasha pia mama yake, pamoja na huyu Joselina Montenegro. So amefollow watu, page yake amefollow watu 8 tu na Diamond pia akiwepo. So you can see kwamba mambo yako fresh tu kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz, mbali na kuwepo hayo maneno kipindi kile alizuka kwamba Tanasha ameondoka, amekimbia na mtoto. Zilikuwepo story nyingi sana. Kwa hiyo maybe mambo yamekwisha, life inaendelea, au sio? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.